Wengi waliofika wanafahamu TBS ni nini, lakini pia tunamuuliza unaona nini kwenye bidhaa uweze kutambua ni TBS. Wengi wanatambua alama ambayo tuko nayo kwenye bidhaa zetu au hiyo logo ambayo inamtambulisha kwamba bidhaa ina nembo ya ubora ya TBS. Kwa hiyo tumeona kwamba uelewa kwa wananchi upo na wanafahamu kwamba anapotaka kununua bidhaa ili kuweza kuitambua kama imethibitishwa ubora, basi anatambua kwamba kuna ile logo ya TBS au ile alama ya ubora ya TBS ndio kitambulisho kwamba bidhaa iko salama na inafaa kwa matumizi. Kwa hiyo tumekuwa tukiona hiyo elimu kwamba inafika, lakini pia hata hao wajasiriamali ambao tunawatembelea kwenye mabanda na wao pia wanajua kwamba kuna TBS, ijapokuwa wachache walikuwa wanadhani kwamba mchakato ni mrefu sana namna ya kupata TBS. Kwa hiyo pale unapomwelewesha na unamwambia zile hatua, hatua si nyingi, ni kuomba, kukaguliwa, bidhaa kupimwa maabara, leseni inatoka ya kukuruhusu utumie nembo ya ubora ya TBS. Tunawakaribisha wadau. TBS ipo katika hivi viwanja mpaka tarehe 8, siku ya mwisho ya maonyesho haya. Tutakuwa hapa tukiendelea kutoa elimu, tukiendelea kupokea maoni, tukiendelea kupokea maboresho mbalimbali ambayo wadau wanadhani shirika linatakiwa kuboresha. Kwa hiyo hayo tunayapokea, lakini vile vile kwa wale wenye mahitaji au wenye chochote ambacho wanadhani TBS ingeweza kuwasaidia au wana chochote ambacho walikwama kwa upande wa TBS, basi tupo hapa kwenye banda tukitatua hizo pia. Lakini shirika huwa linafanya usajili wa majengo ya biashara na chakula. Wakifika kwenye jengo pia anaweza kusajiliwa hilo.
Nilikuwa naona kwenye matangazo hapo, unapoona likaratasi nachukulia tu ni kama wameandika namna ya kutambulisha bidhaa zao, lakini kumbe namna walivyoainisha pale, kumbe kuna namna hata ya matumizi pia. Hivyo vyote nilikuwa sivijui kwa kweli, lakini kulingana na namna nilivyofika kwenye ofisi hii, hivyo vyote nimejifunza hapa.
Kupata elimu kwamba tuwe makini kutumia vitu ambavyo vina kiwango. Halafu mwalimu amesema wanafundisha, ni wanaandaa mtu ambaye na kiwanda, anataka kutengeneza mikate, tunawapigia simu, wanatutembelea, wakiona mazingira yanakidhi, fungua kiwanda.
Rai yako ni ipi sasa kwa wanawake kama wewe katika kutumia fursa kama hizi? Ushauri wako kwa wanawake wengine katika utumiaji wa fursa kama hizi zinapojitokeza, kwa maana kupata elimu na mambo mengine.
Ninawashauri wanawake zangu wanaposikia fursa kama hii, inabidi wachangamkie fursa, wafungue viwanda vidogo vidogo ili waweze kujikwamua kimaisha.